Pengine kama Jux angekuwaga anajua kabisa kwamba kwa ndoa aliyokuwa anafunga yangekuja kutokea haya ambayo yanatokea leo hii, basi pengine angeshachukua maamuzi mapema sana na akaamua kuachana kabisa kwenda kuoa Nigeria. Sikatazi Jux kwenda kuoa Nigeria, lakini hiki ambacho naenda kukwambia hapa ambacho ni onyo, lakini pia sharti ambalo Jux alipewa na familia ya Priscilla kule nyumbani kwao litakushangaza kidogo kiasi kwamba hata kama wewe mwenyewe mwanaume ambaye unanisikiliza hapa au mwanamke usingeweza kuafiki hiki ambacho Jux aliweza kuambiwa ama kupewa kama ni onyo, lakini pia kama ni amri au tuseme ni sharti ambalo by the way ilitakiwa Jux alifuate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yake na Priscilla yanaenda vizuri zaidi. Sasa kabla sijakupa hii story hapa, naomba nikukumbushe kama kawaida nitazidi kukusogezea updates nyingi sana hapa uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinazidi kuhappen. Kwa hiyo cha kufanya ili usiweze kukosa video kuhusiana na mastaa wako wote ambao wanakubali, kama kawaida najua pengine ulikuwa bado hauja subscribe, eh? So hujachelewa sana, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho bila shaka hata mwenyewe kitakushangaza kumhusu Jux na tuhuma nzima za kila ambacho inasemekana familia ya upande wa pili inamtreat. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. So kama ambavyo tunafahamu ni kwamba miaka miwili ya ndoa ilikuwa ni miaka mizuri sana, ni miaka ya furaha sana, lakini ghafla tukaona Jux anaanza kukonda. Jux mwenyewe akaanza kujitetea na kusema kwamba eti amependa kukonda, anapenda kuwa sex and bad. So ikaendelea moments, I mean, kampeni za Free Jux zikaendelea, lakini baadaye sasa ukweli unakuja kuwekwa wazi katika kipindi ambacho watu design kama walikuwa hawajatilia maanani. Kwa inavyosemekana, ijapokuwa sio taarifa official, lakini hata wewe mwenyewe ukizisikia unaweza ukaanza kufikiria na kuona kwamba kama kuna ukweli ndani yake. Iko hivi, inasemekana kwamba Jux swala la kumuona anaishi sana Nigeria sasa hivi, yani amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye tangu ndoa ifungwe ni kama vile amekuwa ni mtu wa Nigeria. Tanzania ni mara chache sana. Inavyosemekana ni kwamba familia ya upande wa pili kule ilimwambia kwamba hawataki Jux aweze kuishi na Priscilla Tanzania. Yani hawataki Jux aweze kusettle na Priscilla Tanzania. Yani itabidi tu akubaliane na hali halisi aende akakae kule. Na akapewa onyo kwamba kuna baadhi ya watu hataki kuwa na ukaribu nao kabisa. Mmoja ya watu ambao walitajwa sana kwamba hawataki kuwa na ukaribu na Jux ni Diamond Platnumz, na tunafahamu hawa ni mabest friend kitambo, ametoa collab nyingi sana, lakini Jux akapigwa pini na wakasema kwamba chanzo kubwa na sababu ya wasiwasi walionao ni kwamba huenda Jux akawa kama Diamond vile ambavyo tunafahamu Diamond ni mtu wa wanawake, hajatulia sana, leo na huyu, kesho ataumiza wanaume, amene wanawake. So wanaamini pengine Jux pia anaweza akafuata hiyo mienendo na kumuumiza Priscilla, kitu ambacho hawataki kabisa kiweze kutokea. So kwanza kabisa Jux hataki kuishi Tanzania na Priscilla, lakini second one, Jux hataki kuwa na ukaribu na wale watu ambao familia haiwataki. So hivi ndivyo vitu ambavyo vinaweza kama vimepelekea kwa kiasi kikubwa sana Jux kufikia hatua ile pale ya kuwa amekonda kiasi kile pale, kwa sababu hana ile freedom ambayo anaitaka. Ijapokuwa anajitetea kwa namna nyingine, lakini anayosema ndo kama hayo. Pengine anaweza kuwa na ukweli au pengine anaweza kaa kwa asilimia fulani yanaakisi kile ambacho kilichopo, lakini why Jux anakonda? This is the main question. By the way, mimi nataka kufahamu kutoka kwako. Nadhani kwa mfano kama ungekuwa wewe umepewa masharti na familia ya mwanamke kule kwamba natakiwa ukae kwa mwanamke, hawataki ukae na mwanaume kwa familia yenu ama upande wa nyumbani kwenu kule hivi, wewe ungejisikiaje? Ungechukua maamuzi gani? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.